Kanisa, Bishop wote, Canon, Vicar Generals, Mr. Speaker, Sir, my Speaker, National Assembly, Papa wa Roma, Moses Wetangula, Speaker wa Senate, Mheshimiwa Amason Jeff Kingi, Waziri Mvurya, Mheshimiwa Tali, magavana wangu 003 001, Majority Leader Mheshimiwa Farouk Kibet, Deputy Governor wa Kilifi, dadangu Flora, PSS wote, waheshimiwa wote, naitwa Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje, CBS, Chairperson wa CPG, Coast Parliamentary Group, wabunge wote wa Pwani, senators wote, women reps wote, pamoja na Speaker wa Senate. Mimi ndo chairperson wao. Kwa niaba yangu na familia yangu, upokee rambirambi zetu za marehemu babangu Justus Mwanyanje, mamangu Rose. Hii familia ya Owen tuko ndani ya siasa, lakini ni kakangu wa karibu. Maternal parents wake ni relatives wangu mimi. Mama Dorothy na mamangu mimi wanatoka side moja ya hii pwani. Pokeeni rambirambi zetu, muwe pole. Kifo kile ni maandiko na sote tutapitia. Jiulize wewe, ukilala kama Mama Dorothy utaenda wapi? Tumeelezewa tangu juzi, wewe alinieleza mama alikuwa amejitayarisha, tena kujitayarisha hasa, akamwita Owen, akaita Bishop, akaita dada pale mkubwa, akamwambia safari yangu imetimia, niacheni niende. Owen anaambia alimuomba sana, nafikiri alimuomba Mungu wake akasikia. Kwa mama usingoje kidogo Christmas, that was December last year. Hii Christmas yanga na ameuguza mama, wamemuuguza mama mpaka juzi akalala. Mama amelala katika Yesu. Wewe utalala katika nani? Katika jina la nani? Unamwabudu yupi? Tujiombee sisi wenyewe. Ukiamka asubuhi shukuru Mungu, ukilala jioni shukuru Mungu. Siku yako wewe, yangu mimi Mbeyu, ya kulala kama Mama Dorothy, sote hatuijui. Tuombeane, tuombeane Mungu sote. Sisi wanasiasa tumezoea. Mr. Speaker, sir, huko Giriama tuangoje kabisa wasimi nje funa maona yeye. Speaker wa Senate atakuelezea amesema nini. Tuombeane Mungu, uongozi unatoka mbinguni na pale Mungu akiandika, binadamu mwingine hawezi futa. Tufanye siasa yetu ya amani, tupende watu wetu, tuwaambie ukweli, ili kila atakayetoka akikusikiza akujua kuna jambo moja umemwambia la kumsaidia maisha yake, na si ya siasa, maisha yake ya kuishi siku moja hadi nyingine. Mheshimiwa Owen, mama amelala, kuna majukumu amekuachia. Bishop Baya, mama amelala, na pia alikwambia uhakikishe familia yote wamepata haki yao. Mama maisha yake wewe ulituambia ilikuwa ni hapa nyumbani, bali kwa balkoni yake na kanisani. Tuigize mfano wa mama, maisha, maombi kwa watoto wake, na alisema alimaliza kazi kuwatunza watoto wake wote. Tuigize yule mama, tushikilie watoto wetu, tushikilie wenzetu waweze kuvuka madaraja vile Mama Dorothy na Baba Silas Mweri alifanya kwa familia yake. Roho ya Mama Dorothy Mweri ilale mahali pema peponi. Asante.